Cheza vizuri, lakini kwa plani ya walimu, mipango ya walimu, wametekeleza yale maelekezo yote kutoka pande zote. Mwalimu wa Simba, mwalimu Salum Mayanga wa Mtibwa, nadhani wamefuata maelekezo ambayo yamesababisha matokeo yawe hivi bila kwa bila. Ni mchezo muhimu sana kwetu. Miaka 23 imepita sasa toka tucheze na Simba kwenye dimba hili la Manungu. Mara mwisho kucheza na Simba hapa, Simba aliweka mpira kwa pani, nikiwakumbuka washambuliaji nyota kabisa Abubakar Mkangwa, Monja Risek, marehemu John Thomas Masamaki, enzi hizo kina George Masatu, Mohamed Mwameja. Mtibwa tukiongoza goli 3, wakawa wanapiga kelele, Simba kaamua idadi itaongezeka, ngoja tuweke mpira kwa pani. Kwa hiyo niseme tu kwamba hii miaka 23 tumecheza na Simba miaka ya nyuma, uwanja huu na Mtibwa tuweza kuwashindilia Simba goli 3 na kaweka mpira kwa pani. Nyie wakati huo hamjawa watu habari nchini, mlikuwa bado, lakini nielezee historia ya zamani kwamba timu hizi zinakutana hapa baada ya miaka 23 kupita, na ukiangalia timu ya Mtibwa imeonyesha kandanda safi na mategemeo ya wengi bingwa mchezo.
Thobias Kifaru Galambwike, pengine kuna bonus ambayo iliandaliwa hata kama ingepatikana sare.
Hii iko ndani ya uongozi. Siwezi kujua nini ambacho kipo kwa wachezaji ambacho wameahidiwa na uongozi wa Mtibwa.
Matayarisho kabla ya mchezo huu kwa upande wa management, kipi ambacho mlizungumza na wachezaji katika kurejesha furaha kwa wanamtibwa?
Kwanza vijana walisema tunakwenda kupambana, hatukubali nyumbani, hatukubali sana sana kushinda au kutoka sare, na imetokea hivyo dakika 90, mchezo ambao Simba, nimemwona rafiki yangu msemaji wa Simba hapa akimiminikwa na machozi, huzuni kubwa, maana amekuja kipindi ambacho sio rafiki kwake. Rafiki yangu Ahmed Ali amekuwa hana furaha.
Pengine sasa kwa namna gani mnaenda kuyafanyia kazi maoni ya mashabiki ambao walikuwa wakilalama kuhusiana na mazingira ya uwanja, wakisema uwanja si rafiki nje ya pichi?
Kwanza niseme ni washukuru sana mashabiki ambao wamejitokeza kwa wingi kuja kushuhudia mchezo mgumu kweli kweli kati ya michezo ya ligi ya NBC. Naamini huu ni mwanzo, tumefunguliwa na bodi ya ligi uwanja wetu, na Yanga atakuja. Yanga atakuja kwenye mashamba ya miwa. Simba leo kaja, Yanga anajiandaa na kufika kwenye mashamba ya miwa. Si hatubagui. Sasa hivi tunatumia dimba letu la Manungu kama uwanja wa nyumbani kwa michezo yote ya ligi ya NBC.
Asante.